Muziki nchini wameungana na kuweza kutengeneza wimbo. Labda mimi nianzie hapa hapa. Mrisho.
Na
Pole.
pole ya wote kabisa.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Tuambie ndugu yangu, umepokeaje msiba huu na nini chachu hasa ilikusukuma ukasema nitapiga moyo konde, nitoe hata mashairi mawili matatu?
Ya, unaposema si tuna usemi tunasema tumeumia kama nini. Ile nini ambayo haijawahi kujulikana maana yake, hata kitu kitamu anasemaga kitamu kama nini, au nimeumia, tumeumia kama nini. Ile nini ambayo haijawahi kujulikana maana yake ndio kiwango cha maumivu ambacho tumekipata. Ndio kwa mara ya kwanza ambapo tumekutana watu wote, lakini watu wote hakuna mtu ambaye ameleta utani, ambaye kila mtu unakuta ameumia kwa namna yake, na hata ukishare au ukisikiliza story ya kila mtu kwa namna moja unakuta wameguswa kwa namna yake. Ndio kwa mara ya kwanza tumekutana kwa pamoja, lakini watu hawana furaha.
Na mimi ni mara ya kwanza kuwaona mnaingia na nyuso za namna hii. Poleni jamani.
Na Seki, mara nyingi mtu ambaye aligusa maisha ya watu, mara nyingi kila mmoja huwa anapenda aweze kuzungumzia hata kwa sekunde chache 30 jinsi ya kuendelea kukumbuka yale ambayo aliyafanya. Kuna wengine inawezekana walikuwa hawayaoni, lakini unapopata nafasi ambao wameyaona na wamejua matokeo ya kile alichokifanya, basi mara nyingi anapokuwa ametangulia mbele za haki, basi unapata fursa ya kuzungumzia.
Ndio.
Na wengi wanasema hatulii kwa sababu tunatakiwa kulia ameondoka, lakini tunatakiwa tuyashangilie maisha yake kwa sababu alikuwa ni mtu wa mfano kwenye yale ambayo ameyafanya.
Of course.
Wako wengi hapa, lakini tunaye Diamondplatnumz ambaye kwa pamoja amewaita wasanii wenzake na wameamua kutengeneza wimbo huu, na mengi ambayo Watanzania labda wanatarajia kuyasikia kwenye huo wimbo ni mambo gani gani ambayo wameyagusa kama walivyomfahamu Rais Magufuli.
Ndio. Ndio.
Karibu Diamond.
Tunashukuru sana ama tu baada ya kutokea msiba, ile taarifa kupatikana, nafikiri ni kitu ambacho
Tengenezee mic. Hapa sawa, hapa sawa.
of course ilikuwa ni kitu cha mshtusho kwa kila mtu, kitu ambacho hatujategemea, yani ghafla napewa taarifa.
Hakika.
Yeah.
Na mimi nilikuwa niko njiani naelekea kushoot video mpya ya Mbosso. Sasa ilibidi video yenyewe pia ifie pale pale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua hapa katikati wasanii nafikiri naweza kusema tu kama imekuwa ni baraka ya Mwenyezi Mungu, tumekuwa tuna ushirikiano sana hapa katikati. Nafikiri Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amepanga.
Ndio.
So ikajikuta wazo limekuja, wote tumegongana ghafla. Tunawasiliana na kufikiri mtu akwa nilimpigia Jux. Piga wote tumekutana kwenye wazo moja kama nafikiri tufanye kitu hapa jamaa, tupangeni kitu. Kweli basi tukasaidizana kwa pamoja, kila mmoja kumpigia maana kuitia jamani tupige simu, tupige simu.
Ndio.
Huyu anamuita huyu, huyu anamuita huyu.
Ya simu huyu anamuita huyu, anamuita huyu. Kwa pigia maproducer pia, basi wote maproducer tukakutana pale Wanene, na tunashukuru sana Wanene pia. Basi tukaitana kwa pamoja na tukatengeneza nyimbo kwa pamoja, na kila mtu kuelezea hisia zake, maumivu yake, namna gani ameguswa. So nafikiri jambo lilitokea hivyo. So naamini Mwenyezi Mungu alipanga hivyo, kwa sababu wakati mwingine mnaweza kama mkawa na wazo, msikutane wote kwenye wazo hilo kwa moja, au wote msiwe na nia kwa moja.
Ndio.
Lakini ukiacha hivyo pia kwa namna alivyoishi na wasanii, alivyoisaidia sanaa na nini, ile imepelekea wote kukutana na wazo la pamoja na wote, kwa sababu usiku ule ule watu wote tulikutana kwa pamoja kulikoni mpaka asubuhi.
Ndio.
Ndio.
Watu wasanii wengi walitoka asubuhi pale. Asubuhi ndio watu wakaenda kulala majumbani, baada hapo kuamkia maka kuamkia jana na kuanza tena jana pia tumeshoot music video, na kuna vipande kidogo vinakamilishwa leo, ili panapo majaliwa inshallah itoke.
Okay. Yeah.
Ndio.
Kwa bahati nzuri nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimeweza kusikia baadhi ya vipande katika huo wimbo na kila mtu amejaribu kuimba kwa nafasi yake.
Ndio.
Bado niko na Diamond. Ni mtu mmoja aliandika, kila mtu akashika verse yake, au kila mtu aliamua azungumze kile ambacho kiko kwenye moyo wake kuhusiana na jinsi alivyoguswa?
Kila mtu alizungumza kwa namna yeye mwenyewe alivyoguswa. Kila mtu alielezea hisia zake, kwa sababu uzuri Mwenyezi Mungu ametujalia Tanzania tuna wasanii ambao kwa wazuri kweli kweli. So kila mtu akafika na akaelezea kulingana na alivyomgusa kwa melody zake, kwa maneno yake na baraka ambayo Mwenyezi Mungu kampatia katika talanta yake.
Labda mimi nirahisishe swali. Thamani ya wimbo huu, ukubwa wa wimbo huu unaweza ukalingana na ukubwa aliyofanya Rais Magufuli katika kipindi cha maisha yake?
Kwa mimi naweza nikasema kikweli huwezi kufananisha huu wimbo na kitu ambacho alikuwa amekifanya mheshimiwa. Kafanya mambo makubwa sana. Sana sana, ndio maana Hapa watu wote nadhani naweza kusema ni kiongozi ambaye kama sisi wasanii, hata ukiona kwenye kazi zake wasanii walikuwa wanajitokeza sana kwa wingi. Huwezi kufananisha mziki. Tumefanya hata hichi tulichokifanya.
Bado unaona kidogo.
Yani sidhani, yani labda sisi tufanye nini? Sidhani kama ndugu zangu naweza kuwa nimekosea. Kafanya mambo makubwa sana kwa nchi yetu. Tena kwa muda mfupi, kwa sababu kama mimi pia naweza kusema ni mtu ambaye nimejifunza vingi. Yani kuna uongozi wake nje ya kuwa rais pia, kama yeye amekuwa mfano sana kwangu. Maana mimi ni mtu fulani ambaye na focus kwenye maisha yangu, napenda biashara, napenda kujua vitu gani vinavyoenda.
Ndio.
Ni mtu ambaye amenifundisha muda, unajua ni muda mfupi sana, tuna muda mdogo katika maisha yetu, lakini kama unafanya vitu vya maana vinawezekana.
Ni kweli.
Miaka yake michache, lakini kafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo muda ukiupangilia vizuri, hiyo nimejifunza kwake. Pili, kujiamini. Alikuwa sio mtu muoga kabisa kufanya kitu anachokitaka yeye.
Of course.
Mtu ambaye alikuwa mnashindwa nyinyi kumwambia, alikuwa anaongea.
Jambo ambalo unashindwa kusema,
yeye alikuwa anaenda kuja kusema. Kingine ni kwamba pia katuonyesha uongozi ni sanaa, uongozi ni art.
Okay.
Kama mziki, yeye alikuwa na njia zake za kuongoza ili afikie malengo yake pia, kufuata mtu yoyote anavyotaka kufanya. So mimi nimejifunza pia, sitaumia sana, lakini pia nitasherehekea sana maisha yake, kwa sababu hata alipokuwepo pia ni kitu ambacho sisi tunaweza kama ni zawadi kwetu. Kama mimi nimejifunza, kwa hiyo mimi yeah, that's me.
Kuna usemi ambao mara nyingi kwenye hotuba alizokuwa akitoa Rais Magufuli alikuwa akizungumza kwamba Tanzania ni tajiri.
Naam.
Na inawezekana sehemu ya Watanzania wakati anazungumza utajiri anaozungumza mfukoni labda wakawa na salio kidogo au hawana kabisa.
wakawa hawaelewi, hawana Na wasielewe.
Nataka kusikia kutoka kwenu wasanii, mlikuwa mnaelewa alichokuwa anamaanisha Rais Magufuli kwamba Tanzania ni tajiri?
Tulikuwa tunaelewa kwa sababu Tulikuwa Ben Pol hapa.
Ben Pol.
Yeah.
Tulikuwa tunaelewa kwa sababu alikuwa anatuonyesha kwa vitendo namna ambavyo resources zetu zinaweza kufanya mambo makubwa.
Okay. Ndio. Ndio.
Katika kipindi hichi kifupi ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kuwepo kwenye madaraka, tayari amefanya vitu vingi sana.
Ndio. Tumewashuhudia kina Laizer na mabilioni.
Na unaona miundombinu, unaona vituo vikubwa vya mabasi, unaona kila aina mpaka swala la elimu kuwa bure.
Ndio.
Yaani unaona kuna vitu vingi ambavyo utasema hizi malighafi hivi, hizi resources za kufanya vitu vyote hivi Zilikuwa wapi?
zilikuwa wapi?
Kwa hiyo yeye ametuonyesha kwa macho kwamba Tanzania tuna uwezo na misuli tunayo ya kufanya vitu vikubwa.
Hayati Dr. Magufuli ni mmoja kati ya viongozi ambao wameonyesha mfano mkubwa sana wa kusupport na kuinua wanawake. Mfano mkubwa ndo huyu ambaye sasa hivi ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Lakini ilikuwa ni mfano mkubwa kwamba amekuwa akisupport na kutambua mchango mkubwa sana wa wanawake katika jamii.
Of course, of course.
Queen Darling, nakuomba, sijakusikia. Kina mama nasi tuzungumze kidogo.
Rayvanny,
Una lipi la kumzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa support kubwa ambayo aliionyesha kwa sisi wanawake, tunaita superwoman?
Kwanza kabisa kilichokuwa kwa wanawake kilicho kikubwa kwamba tulikuwa tunataka nusu kwa nusu. Wanasema
50-50.
50 kwa 50, yeah.
Lakini si furaha, ni huzuni, lakini pia tuna furaha kwa sababu mtu alichaguliwa si kwamba ni mtu sahihi. Na hata ukiona vile watu wanapopost kupongeza kwa kuwa na rais mwanamke, inaonekana kabisa kwamba kuna nguvu ambayo ipo na mtu ambaye wana imani naye. Kwa hiyo yote hiyo inakuja kwa sababu Mheshimiwa marehemu alifanya vitu vikubwa ikiwepo na mwanamke pembeni yake.
Yeah.
Na ndio huyo sasa hivi amekuja kushika nafasi. Na ndio maana hata nchi yetu hatuna wasiwasi wala hatuna hofu yoyote, kwa sababu tunaamini yule aliyekuwepo ni yule yule aliyetoka, alitangulia mbele zake.
Unajua mara nyingi ukiwa unamkumbuka kiongozi mnaangalia kwenye eneo lenu. Na sisi hatutaki kuangalia kwenye eneo tu la muziki. Kuna mambo ambayo yamefanyika kwenye sekta mbalimbali kuanzia miundombinu, afya. Msanii akiumwa na of course ataenda hospitali.
Ndio.
Haya ambayo yamefanyika kwenye maeneo hayo, of course kumekuwa na review za bajeti zikitoka chini kwenda juu Mwaka baada ya mwaka.
Ndio. Mwaka baada ya mwaka.
Kwenye upande wa afya mnazungumziaje? Rayvanny, naona wengine mko mbalimbali, msogee kidogo tuwasikie na nyie pia.
Joel, karibu kwenye mic.
Yeah.
Kwanza mimi nitaka nichangie point ya swali la kwanza ulosema kuhusiana na wimbo ulichofanya.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Sisi ni wasanii, lakini kwa mema mengi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais, tungesema tuandike kwenye karatasi yangeweza kuchanika.
Mm. Ndio.
Tungesema tuongee hivi yanaweza kasaulika.
Ndio.
Ndio.
Lakini kuweka rekodi ambayo inakaa inaweza kadumu vizazi na vizazi, hata kama sisi tusipokuwepo,
Hakika, hakika. Uko
Mm.
watu watakuja kusikia yale makubwa aliyofanya Mheshimiwa
sawa.
Mm.
Rais, kwa sababu hivyo vitu vyote ambavyo unaviuliza hata hapa vyote vimeongelewa katika wimbo, kwa sababu wengi tunajua upana wa yale makubwa mengi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais: afya, barabara, kujali maskini, kina mama, kuwapa watu nguvu, vote vimeongelewa katika wimbo.
Ndio. Mm. Mm.
So nataka kuchangia point hapo kwamba tulichokifanya ni kama kuweka kumbukumbu ya kudumu kwa Mheshimiwa Rais kwa vile vikubwa alivyovifanya.
Mm. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay, yote kwa pamoja yamezungumzwa na naamini kuna kitu ambacho tunatakiwa tukirithishe taifa hili. Uzalendo umezungumzwa sana na mzee kwenye hotuba zake. Kuna wakati kwa mtazamo tu mtu mwingine anaweza akaona anachokifikiri Mrisho Mpoto sicho ambacho nakifikiri mimi. Tunatofautiana kwa hoja, lakini bado Utanzania unatakiwa ubaki pale pale. Nataka nijue kwenye uzalendo mzee ameibua kwa kiasi gani nyie pia kuipenda mama Tanzania na kuendelea kuipigania mpaka tone la mwisho. Yupo ndugu yetu, karibu.
No, asante.
Yeah.
Nafikiri ukiachilia tu namna ambavyo alikuwa anatuonyesha sisi namna ya kuenzi uzalendo kama ESG nako
Jina.
Yeah.
kama wa Tanzania, nafikiria kama Afrika pia tumepoteza jabali kubwa, na naweza nikamweka kwenye engo ya wana wa Afrika ambao nafikiri kwa miaka hii hapa tungeweza tuseme kwamba ni mtu ambaye kwa Afrika wasingeona labda kitu ambacho anakifanya kwa miaka hii hapa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nafikiri kama baada ya miaka 10 ama 15 tungemweka sehemu moja na watu kama kina Nyerere.
Mm.
Hii ni moja kwa moja, yani sio kitu ambacho mimi kwa mtazamo wa kawaida nilikuwa naona ni mtu ambaye ni mzalendo wa kutosha, na alikuwa anapigana vita kuhakikisha kwamba kila mtu at least aelewe chembe ya kitu ambacho alikuwa anakipigania kwa taifa hili na kwa Afrika.
Mm. Mm. Okay. Kulikuwa na swala la uchamungu, yani ukimsikiliza Rais Magufuli kwenye maneno 10 atakayosema atamtaja Mwenyezi Mungu na tumtegemee Mungu, tuiombee nchi.
Mungu, ndio. Tumuombe Mungu, niombee, tuiombee nchi.
Joel, karibu.
Asante. Mimi ninachoweza kusema kwa kweli, katika eneo hili tuna sababu kubwa sana kwanza ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na kiongozi wa aina yake kwa muda ambao tumepata kuwa naye.
Ndio.
Kuna mtu ametoka kusema hapa, tusisahau pia kwamba yeye alikuwa ni zawadi kwetu.
Mm.
Na kama Mungu alitupa zawadi ameamua kuitwaa, basi sisi tunapaswa kumshukuru tu kwa yote.
Mm. Ndio.
Lakini katika msisitizo wake juu ya Mungu, hii ilikuwa ya kipekee sana.
Mm.
Si viongozi wote sana duniani ambao watakuwa na msisitizo wa Mungu moja kwa moja.
Mm.
Tumeona hata tulipopitia katika janga la COVID-19 mwaka jana, karibu nchi zote duniani waliamrisha mpaka nyumba za ibada zifungiwe.
Mm. Ndio.
Lakini Magufuli peke yake ambaye yeye alisimama kidete na kusema sisi tutaendelea kwenda kwenye nyumba za ibada, makanisa yasifungwe, misikiti isifungwe, tuendelee kumuomba Mungu, kwa sababu yeye aliamini kwamba Mungu ndiye mwenye.
Mm.
Biblia inasema kwamba au tuseme hata vitabu vingi vyote kabisa vya dini vinasema kwamba haki huongoza taifa, lakini lile taifa ambalo Bwana Mungu ndiye Mungu wake lina heri.
Ndio.
Kwa sisi kama Tanzania tunaamini kabisa ya kwamba kabla ya Magufuli alikuwepo Mungu, akiwepo Magufuli Mungu alikuwepo, na tunaamini hata baada ya Magufuli bado Mungu anaendelea kuwepo,
Mm. Mm. Mm.
Amen.
na sisi imani yetu bado itabaki kwa Mungu kama ambavyo yeye rais alikuwa akitusisitizia.
Mm.
Kuna binti mdogo mdogo hapa.
Abishams, karibu.
Yeah, mimi nikuulize swali rahisi sana. Umeona vitu vingi vimefanyika kwa muda mfupi wa ukuaji wako wakati wa Magufuli yupo madarakani, ukasema niwe mmoja wa kwenye wimbo huu. Vitu gani ambavyo ulipenda uongeze kwenye mashairi yako au viseme in your verses?
Kwenye mashairi.
Yeah.
Oh, okay. Kwa kweli kuandika hii nyimbo ilikuwa ngumu sana kwa sababu kusema to put into words the things that he's done for Tanzania, kuweka katika maneno in lyrics, it's really really hard kwa sababu.
Yeah. Yeah. Mm.